Na mtazamaji, ni kweli ya kwamba siasa za Kenya zimekuwa moto zaidi na za kutisha zaidi. Kiongozi mkuu wa chama cha upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi ya kwamba ataweza kurejesha maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza iliyoko chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na siku ya leo, kulingana na sasisho la hivi karibuni, limeweza kubaini ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwa na furaha kipindi ambapo seva za IEBC zitaweza kufunguliwa, kwa kuwa msimamo wake kuwa kiongozi mkuu wa kuongoza taifa hili la Kenya hivyo basi utaweza kuwadia. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, iliweza kubainika kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aliweza kufichua kuwa timu ama serikali ya Kenya Kwanza iko tayari kufungua seva za IEBC kama alivyoweza kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Na mtazamaji, na sasa ni wakati mwafaka kwa Wakenya waweze kudumisha amani katika wakati huo muhimu ambapo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kukubali kufungua seva za IEBC, na ikumbukwe ya kwamba hivi majuzi serikali ya Kenya Kwanza iliweza kupunguza gharama ya juu ya maisha kama alivyoweza kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga waweze kutimiza. Naam, na nchi inayotawaliwa na utawala wa sheria, demokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi kufanikisha katika sekta mbalimbali zinazoweza kufaidi wananchi katika taifa hilo la Kenya. Hivyo basi, kwa muda huu mfupi ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akipinga serikali ya Kenya Kwanza, hivyo basi seva za IEBC endapo zitaweza kufunguliwa, basi taifa hili la Kenya litaweza kuimarika kiuchumi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu serikali ya Kenya Kwanza kukubali wito wa kufungua seva za IEBC? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.